Lazima tuzungumze mambo yanayotendeka katika, lazima tuzungumze. Hatuwezi sisi tukaishi msikitini tukajua yanayoendelea nje ya msikiti, haiwezekani. Umekuja kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu. Uislamu umekuja kwa ajili ya nini? Umekuja kwa ajili ya maslahi ya mwanadamu, sawa akiwa msikitini, sawa akiwa nje ya msikiti. Lazima tutayazungumzia hiyo, sababu yote haya yatugusa sisi. Nafikiri mwajua kwa sasa tuko katika mchakato wa kutengeneza bajeti ya nchi. Tunafahamu kila mwaka nchi inatengeneza bajeti. Bajeti hii ina athari moja kwa moja kwangu mimi na kwako wewe. Mimi na wewe ndio walala hoi. Mimi na wewe ndio tutakwenda kununua bidhaa na products katika maduka. Waziri wakiletewa dukani nyumbani ashakwenda kununuliwa na mfanyikazi, anamchukulia shopping. Rais hata hajui duka liko wapi. Lakini mimi na wewe ndio tukitoka hapa msikitini, kabla ya kula kwanza tutaingia dukani. Sasa budget ya nchi yapitishwa, na kawaida kila budget inapopita basi kuna mazuri yanapatikana ndani yake na kuna mabaya. Sisi tutapenda tuangazie haraka haraka, serikali au nchi yetu hii yategemea pato lake mara mbili katika kutengeneza bajeti hii. Kwanza ni kwa kuongeza ushuru. Kila inapoongeza ushuru, kumaanisha serikali yapata nini? Ina mapato ambayo kwamba itapata pesa. Pale unapoongezewa mkate, basi ujue zile pesa serikali watazicollect tax. Aina pili ya kupata mapato ya serikali ni kutafuta mikopo. Ni kutafuta nini? Mikopo ambayo kwamba sawa, mikopo ile atukue kwa IMF au World Bank au wafadhili, na ukitegemea vile vile benki za nje na benki za ndani. Hapo ndipo serikali zinapopata pesa za bajeti inayofanyika kila. Na kusikitisha kuwa nchi yetu imeathirika sana na bado mpaka sasa hivi iko katika hali mbaya kwa sababu ya COVID-19. Tangu COVID-19 bado Kenya haijawa na stability, bado uchumi wa Kenya una matatizo, watu wengi wamekosa makazi, kampuni nyingi zimefungwa, hali si nzuri ya kiuchumi, kila mmoja analalamika, biashara zimeshuka chini, bado haijaweza Kenya kurudi tena kama ilivyokuwa kabla ya COVID-19. La kusikitisha ni kwa kuongezwa kwa ushuru, hasa ikiwa kumelengwa kuongezwa bei za mkate ule ambao kwamba mimi na wewe tunaula kila siku. Waziri hawali kama mkate ule cornflakes wengine, si mimi na wewe tutakwenda kula mkate. Bei ikiwa itaongezwa ya mkate, bei ikiwa itaongezwa ya mafuta ya uto, mimi na wewe ndio. Bei ikiwa itaongezwa ya plastic, kumaanisha kila kitu kinachotumia plastic kitakuwa na bei ya juu. Maji yatapanda juu, mtungi wa mafuta ule uchota ni plastic, plastic imeongezwa ushuru, kumaanisha bei ya mafuta vile vile itafanyika nini? Itakwenda juu. Benki ya maskini mimi na wewe ni Mpesa, ni M-Pesa. Benki ya maskini mimi na wewe M-Pesa. Sasa ikiwa M-Pesa itaongezewa ushuru, kumaanisha mimi na wewe tunaumia sasa, tutakuwa hatuwezi tena transactions zote tutakazo kuzifanya, chaji itakuwa. Ndugu zangu na wazee wangu, nazungumza haya si kwa nazungumza matatizo, namalizia hotuba yangu kwa kuelezea suluhisho na kuonesha serikali adhabu itaendelea na mfumo huu wa kutuongezea tax kila wakati wa bajeti, basi utaumia, utaongezeka wizi, utaongezeka uhalifu, utaongezeka matatizo mengi, kwa sababu jamii itakosa mwelekeo. Napenda nielezee mambo manne ambayo kwamba ni muhimu nikimalizia. La kwanza, serikali lazima ipunguze miradi ambayo kwamba haina maana. Kuna baadhi ya miradi serikali yapendekeza haina faida kwangu mimi wala kwako wewe. Ni miradi ambayo kwamba yatumia pesa inafanya sisi tuweze kulipa kodi zaidi bila faida yoyote. Pili, kusiwe na pupa la kuchukua mikopo zaidi. Sisi wenyewe tunadaiwa. Nchi ya Kenya ni katika nchi zinazodaiwa madeni makubwa, na kila inapochukua madeni, basi ujue lile deni si kwa Ruto akienda zake litakuwa limekwisha. Mimi na wewe tutalilipa ile deni. Mimi na wewe ndio tutakao kuongezewa kodi kila mwaka ili tufanye nini? Ili tuweze kuilipa ile deni. Haiondoki kwa kuondoka rais, deni inabakia, na kila rais anakuja atachukua mikopo zaidi. Mimi na wewe ndio. Jambo lingine ambalo kwamba tuhusia na ni maoni yetu kama walalahoi, serikali lazima ipunguze matumizi. Kuna matumizi mengi ambayo kwamba hayana dharura. Unajua, kila mbunge akiingia kwenye bunge anapewa gari, allowance Za mafuta, manyumba, insurance mbalimbali, zote hizi tunazilipia sisi. Shilingi 65 tunanunua mkate boflo, ndio zile pesa zinatolewa tunapewa ule waziri ili alipie ofisi. Safari nyingi ambazo kwamba hazina maana yoyote. Juzi rais amekwenda Amerika, watafiti wasema ametumia 200 million. Ngapi? 200 million, si kwa ajili ya hoteli ya kule aliposhukia, kwa ajili ya usafiri peke yake, ndege iliyobeba kutoka Kenya mpaka kufika Amerika. Hizi habari ambazo kwamba tunazisoma, lazima serikali ipunguze matumizi, ndio tutaweza sisi kupata nafuu. Jambo la nne, serikali lazima ipambane na ufisadi. Kuna tatizo kubwa linalokabili nchi yetu kwa ufisadi. Jao mlala akiiba mkate apelekwa kotini na tafutwa, kwa sababu wana njaa, sio? Lakini yule mkubwa akiiba mabilioni ya pesa, ile nyingine naendelee kuiba na sisi na maisha yazidi kuwa magumu. Nakumbuka Rais aliyopita Kenyatta alisema kuwa katika Kenya, nchi ya Kenya, kila siku 2 bilioni zapotea kwa ufisadi. Ngapi kwa mwezi? 60 bilioni zapotea kwa ufisadi tu. Hazijengi barabara wala hazitoi madawa hospitalini wala hazimsaidii mtu yoyote. Maanisha donda sugu ya nchi yetu ni ufisadi. Napenda toe wito wetu kuwa lazima serikali izingatie mwananchi, lazima itambue kuwa sisi ndio tunaowalipa wao. Mishahara ipunguze ya wabunge na mawaziri na marais, lazima zipunguze kusudi tupate nafuu. Ikiendelea nchi kwa hivi, basi wataalamu, si maneno yangu, wataalamu wasema inaweza kusababisha ghasia katika nchi na inaweza kusababisha mauaji ya kiholela, kwa sababu majambazi watakuwa wengi, uhalifu utaongezeka, mwisho nchi inaweza kusambaratika. Lazima izingatiwe kama hili. Waislamu na ndugu zangu, haya ya masiku haya 10 tuliyoeleza ni muhimu sana, na moja katika dua hapo kwamba tuombe nchi yetu hii tupate uzima. Kila mmoja katika sisi amwombe Mola Mungu ajalie viongozi wetu wawe ni viongozi wa binafsi, waondoshe ubinafsi, waondoshe uroho, kwa sababu kila wakiwa na pesa nyingi ndio huzidi kupapia zaidi na zaidi. Mungu atuongoze vyema, Mwenyezi Mungu atupatie hukumu ambayo kwamba itakayo hukumu kwa uadilifu. Sawa, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.